Sheria kwa sababu ndio jukumu la msingi la bodi ya ithibati katika kusimamia maadili ya taaluma ya habari. Kutakuwa kuna utangulizi, lakini utangulizi ni mambo machache tu ambayo wengi tunayajua kwamba sekta ya habari na utangazaji ni sekta muhimu katika kusimamia masuala ya demokrasia na masuala mengine, lakini pia sekta ya habari inasimamiwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Lakini katika kutekeleza ibara hii serikali ilitunga sheria. Kuna sheria kadhaa zilitungwa kutokana na ibara hii, na sheria mojawapo ni sheria hii ya huduma za habari sura namba 229 ya mwaka 2016 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2023. Na sheria hii pia ndani yake kumeundwa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari na taasisi nyingine ambazo zinasimamia sekta hii, lakini pia imeunda baraza huru la habari na mfuko wa mafunzo wa wanahabari. Na sheria hii pia imefanya uandishi wa habari kuwa taaluma. Naona mtu wa slide anaenda polepole, mimi nakwenda kwa spidi ya mwanga kidogo, kwa sababu nimepewa dakika 15, kwa hiyo lazima nizitumie vizuri. Kwa hiyo uandishi wa habari ni taaluma sasa kama zilivyo taaluma nyingine, na sheria hii inatambua kwamba uandishi wa habari ni taaluma. Kwa hiyo ndio maana kuna usimamizi wa taaluma hii kisheria. Sasa kuna masuala muhimu ambayo pia kwa ufupi tu kwamba kuna umuhimu wa waandishi wa habari kabla ya uchaguzi. Tunajua kabisa majukumu yetu ni ya msingi kabisa kabla ya uchaguzi katika kuandika masuala ya habari na kutangaza masuala ya habari yanayohusu kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya kupiga kura na masuala mengine yanayohusu mchakato mzima wa uchaguzi. Lakini wakati wa uchaguzi pia kuna masuala muhimu ambayo waandishi wa habari tunatakiwa kuyazingatia, na kwamba sisi waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika kipindi hiki cha wakati wa uchaguzi. Hata baada ya uchaguzi kuna umuhimu wetu pia waandishi wa habari, kwamba waandishi wa habari wana umuhimu mkubwa kwa maana ya kuchambua mchakato wa uchaguzi, kufuatilia ahadi za viongozi mbalimbali ambazo walizitoa wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi hiyo. Lakini pia hii inafanyika kuimarisha imani ya wananchi na uwajibikaji wa serikali katika masuala ambayo waliahidi wakati wa uchaguzi. Sasa niliona hapa muda mrefu sana watu wa mada wengi walikuwa wanauliza wajibu, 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 lakini sasa nikasema tusiende na wajibu tu, lakini hao watu wana haki zao, hao waandishi wa habari wana haki zao. Haki zao ni zipi? Sasa kuna haki za kitaaluma ambazo zipo, ambazo pia kwa zimeainishwa kwenye sheria ya huduma za habari, na hizi ni muhimu sana watu wote tukazijua, kwa sababu hawa watu wana haki zao pia. Tusiwatwike wajibu tu, lakini pia na haki pia wanatakiwa tuzizingatie na wao wazifahamu, lakini pia na sisi lazima tuhakikishe kwamba wanazipata hizo haki zao. Ukisoma kifungu cha 7 cha sheria ya huduma za habari kimeeleza haki tatu za waandishi wa habari au haki tatu za kitaaluma. Haki ya kwanza ni kutafuta habari, haki ya pili ni kuzichakata hizo habari, na haki ya tatu ni kuzitangaza hizo habari. Imeelezwa wazi kabisa kwenye sheria. Kwa hiyo hizi haki ni muhimu sana kuzizingatia wakati wa kutekeleza majukumu yetu, na watu wote tuhakikishe kwamba hizi haki watu waandishi wa habari wanazipata. Lakini haki hizi pia ni lazima zitekelezwe kwa kuzingatia sheria, maadili ya taaluma na misingi ya maslahi ya umma. Kwa hiyo haki hizo lazima zizingatie masuala haya. Kwa hiyo mhariri Mzee Balile nadhani umenipata hapo. Sasa baada ya kujua hizo haki zetu, sasa wajibu wetu ni nini? Wajibu wa kwanza kabisa ambao umeainishwa pia hata kwenye sheria na kwenye kanuni na sheria mbalimbali ambazo zipo hapa nchini, kwanza ni kuzingatia sheria na kanuni. Hiyo ni wajibu wetu wa kwanza kabisa. Lazima tuzingatie sheria na kanuni zilizopo, na hili zimeshazungumzwa na watu wengi, lakini specifically nataka nizungumzie kwa sababu ni haki ni wajibu wa kitaaluma pia. Ukisoma sheria ya huduma za habari kifungu cha 19 kinaeleza kabisa kwamba una wajibu gani kama mwandishi wa habari. Kwanza, hutakiwi kufanya kazi za kihabari bila kupewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Na kifungu hicho kinakataza kabisa mtu yote kufanya kazi za kihabari bila kupewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Na hili naomba lieleweke kwa sababu pia hata huko tunapofanya kazi Tutakapopita sehemu mbalimbali, sheria inasema mtu yeyote hataruhusiwa kufanya kazi za kihabari bila kupewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Kwa hiyo wote tuhakikishe tumepewa ithibati na tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna sheria nyingine, sheria za uchaguzi na sheria nyingine lazima pia tuzizingatie. Na hili namba nilizungumzia sana kidogo kwa sababu tumeshatoa deadline ya kusajili kwenye mfumo ambao tumeuzindua leo hapa kama mlivyoona. Deadline ikapita, watu wengine wameendelea kufanya kazi. Kuna masuala ya kutangaza nia za kugombea nalo tumelishalizungumzia sana, tumelitolea mpaka tangazo mpaka na matamko, lakini kuna watu bado wanajaribu kwamba tuone je, hili kweli ni sawa. Na niwape tu taarifa kwamba kuna watu tumewaondoa mpaka kwenye vipindi kwa sababu tu wanakiuka hiyo. Mtu ametangaza nia ya kugombea lakini bado anatangaza wakati tulishasema bwana, hebu tulia, usifanye kazi, subiri kwanza mchakato wa uchaguzi uishe then uendelee, lakini utamkuta yuko kwenye kipindi. Kwa hiyo sisi tunafuatilia, tukigundua hapo kwenye kipindi tunakwambia bwana, hebu ondoka kwenye kipindi, kwa sababu ni muhimu sana kuzingatia maadili wakati huu wa uchaguzi. Na wengine wapo ambao pia hawajajisajili hata kabisa yani, lakini bado wanafanya, nao tumekuwa tukiendelea kuwaondoa taratibu. Kwa hiyo tukipita huko msishtuke kwamba kwa nini tunapita, lakini ni katika tu kutekeleza matakwa ya kisheria na kuhakikisha kwamba maadili haya yanazingatiwa ipasavyo. Na wajibu mwingine au ishu nyingine ni kuhusu ukweli na usahihi. Limezungumzwa sana na watu wengi hapa kwamba habari tunazoziandika kama wanataaluma lazima tuhakikishe kwamba zina ukweli na ni habari ambazo ni sahihi. Lakini pia kuna ishu ya uhuru na mgongano wa maslahi. Kama nilivyosema, waandishi wa habari wana haki zile tatu, wana uhuru wa kutafuta, kuchakata na kutangaza habari. Lakini pia kuna ishu ya mgongano wa maslahi, na hili nimelisemea kidogo hapa kwamba kama umetangaza nia ya kugombea, basi ili kuepuka mgongano wa kimaslahi, basi acha kwanza kazi za kihabari, kagombee. Ukifanikiwa kila laheri, lakini ukikwama unaweza ukarudi tena ukaendelea na kazi zako kama kawaida. Kwa hiyo hili pia limezungumzwa pia na Dr. Egbert Kikoko, lakini naomba nilisisitize pia kwamba na sisi tumeshalitolea pia mpaka tamko kabisa kwamba waandishi ambao wametangaza nia, basi ili kuepusha migongano ya maslahi wakae pembeni kidogo, watupishe. Baada ya hapo wataendelea wakirudi baada ya mchakato wa uchaguzi kukamilika. Swala jingine usahihi na uhakiki pia limejirudia, haina haja ya kueleza sana kwamba lazima habari tunazozitangaza ziwe ni sahihi. Lakini pia kuna usawa wa haki. Kama waandishi wa habari ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawapa usawa wa wagombea wote na vyama vya siasa vyote. Kuna mtaalamu alisema kwamba kuna usawa na sawia na sawa, akasema tupate elimu, na mimi nitakufuata nipate elimu kidogo kuhusu swala hili ili tuweze, maana kuna kwa Kiingereza kuna equity na equality. Sasa inawezekana tafsiri ya Kiswahili pia ndio ina changamoto, lakini kwa Kiingereza ni maneno mawili tofauti kama walivyosema. Kwa hiyo kwa Kiswahili nitakufuata nikupate elimu kidogo, lakini kwa Kiingereza ninajua vizuri. Kwenye hili pia kuna utafiti ulifanywa na shauri tuutafute tuusome. Kuna utafiti ulifanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020 namna vyombo vya habari vilivyotangaza masuala ya kampeni na masuala mengine. Kwa hiyo kuna mpaka takwimu hapo, na shauri tusome utafiti ili tuweze kuelewa vizuri ni namna gani vyombo vya habari vilitangaza masuala ya uchaguzi mwaka 2020. Ni utafiti ambao upo mpaka kwenye mitandao, ukiusoma, ukiutafuta utaupata. Ukiusoma pale utaelewa vizuri hasa hiyo swala la usawa na sawia au swala la equity na equality. Kwa hiyo ukisoma utafiti utauelewa vizuri sana na namna gani inamaanisha hivyo. Kuna swala hili ambalo pia linasumbua sana, naomba waandishi wa habari wote wakati wa uchaguzi basi tuwape haki ya kujibu wale ambao pengine ametuhumiwa au habari zake zimeandikwa bila kuzingatia upande mwingine, kwani muhimu sana tukawapa haki ya kujibu. Mtu akituhumiwa basi mpe haki ya kujibu, usiandike tu bila kuhakikisha kwamba yule mtu amepewa haki ya kujibu. Tunasema natural justice, lazima mtu apewe natural justice, kwamba umemtuhumu basi apate haki ya kujibu, ili ukiandika story basi kitaalamu nasema umebalance, lakini kubalance kama alivyosema Kamanda Misime kwamba una balance kwamba nilimtafuta akajibu hivi, no, yani lazima uandike vizuri kwamba alieleza kitu gani, ili sasa yule hata anayesoma anaelewa vizuri kwamba huyu alisema hiki na huyu alisema hiki. Ukibalance naona mizania ile inakaa sawa. Lakini ukisema tu au unasema nilimtafuta kwa njia ya simu hakupatikana. Sasa wananchi kuwa na uhakika kwamba kweli ulimtafuta Inakuwa ngumu. Labda wewe imeshindikana kabisa kwamba umetumia mbinu zote za kumtafuta huyo mtu umeshindwa, then hapo sawa, inaweza ikawa vinginevyo, lakini kwa maana ya kubalance ni muhimu sana na watu kupewa haki ya kujibu. Masahihisho tunasema offer of amend kisheria, na limezungumzwa hapa pia kwamba ukikosea basi ni ungwana tu kama mwandishi wa habari unayezingatia maadili ya taaluma, ni ungwana tu ukikosea kukiri kwamba umekosea na kuomba radhi kuliko kukomaa tu kwamba wewe sasa huwezi kuomba radhi, kwa hiyo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo ni offer of amend, masahihisho. Ukishafanya makosa ni muhimu sana kurekebisha yale makosa, na uzito basi uwe ule ule ambao uliuandika hapo awali. Maana mtu anaweza akakuchafua kwa peji 3, lakini anaomba radhi kwa nusu peji kwenye kakona au ndani ya gazeti ukurasa wa 16, wakati yeye alitoa hiyo story yake front page. Kwa hiyo ili tutende haki, basi uzito ule ule ambao ulitumia kuandika story ya kwanza, basi uzito huo huo ndio utumike katika kusahihisha au kuomba radhi. Habari za uongo na uchochezi, kama waandishi wa habari tumeshazungumza sana na wengi wamezungumza kwamba lazima tujiepushe nazo. Ukiona habari ina uchochezi au ni ya uongo, basi achana nayo, hakuna haja ya kuiandika, kwa sababu kanuni ya uandishi wa habari ni ukweli, ukweli, ukweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Dhana ya kutokuwa na hatia hii ni dhana pia ya kisheria, lakini pia kama wanataaluma ni muhimu tukaijua. Basi usiwe mahakama mwenyewe sasa, yani wewe unakuwa mtu unatuhumu, unakuwa hakimu mwenyewe, kitu ambacho sio sahihi. Na katiba pia imeeleza kwamba mtu hatahesabika kuwa hana hatia mpaka pale mahakama itakapothibitisha kwamba mtu ana hatia. Kwa hiyo kama mtu ametuhumiwa, basi ionekane kabisa kwamba ni mtuhumiwa, lakini useme bwana huyu ni mwizi wakati mahakama haijathibitisha kwamba huyo ni mwizi, au unasema huyu bwana ni fisadi, au yani mambo mengine ambayo ni ya kutuhumu ambayo hajathibitishwa na mamlaka husika. Vitendo vya rushwa pia ni muhimu kuepuka navyo kama wanataaluma. Najua hapa patakuwa pagumu kwa sababu tunasema kuna brown envelope, Tujiepushe nazo, sio nzuri sana hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, na wagombea wengi kipindi hiki ndio ambavyo wanapenda sana hizi brown envelope. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajiepusha nazo, na kama wanataaluma basi ni vibaya au ni kosa pia kupokea au kushawishi utoaji wa rushwa. Kuheshimu faragha za watu pia kama mwandishi ni muhimu sana. Kama mwanataaluma ni muhimu sana ukaepuka au ukaheshimu faragha za watu au kuepuka kutangaza masuala ya privacy za watu, na hili pia lipo kisheria. Usio unatangaza tu habari za mtu uko chumbani kwake wewe unazichukua kwa sababu ni mgombea, basi wewe unazichukua unataka kuzitangaza huko mitaani. Hapana, ni muhimu sana kuheshimu hizo faragha za watu. Lakini pia kuna sheria, tukumbuke sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Pia hii pia tuiangalie vizuri na tuisome, kwa sababu pia hii inaweza mtu akiwa effective kuitumia hii sheria, basi wengi tunaweza tukapata shida kutokana na hii sheria. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaisoma hii sheria, tukaifahamu vizuri sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, tukaona ni taarifa gani inatafsiriwa kama ni taarifa binafsi, ili tujiepuke nazo katika tunapofanya kazi zetu kama wanataaluma. Na kitu cha mwisho ambacho nitaka kusisitiza ni kulinda usalama wa taifa. Hili limeelezwa vizuri sana na Mzee Kisaka kwamba unapotokea crisis tunatakiwa tufanyaje, turipoti namna gani, limeelezwa vizuri sana. Lakini ni muhimu sana sisi kama wanataaluma, taifa hili letu tulilinde na tuhakikishe kwamba tunafanya kazi zetu kwa kuzingatia maadili ya taaluma ya habari. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kuwasilisha.